Shalom, Bwana Yesu asifiwe. Mungu akubariki, Mungu akulinde, Mungu ailinde Kenya, Mungu awape Kenya viongozi wazuri. Wakati huu tumemwomba Mungu madhabahu iweze kulead nchi ya Kenya sasa. Kesho ni siku ya Jumanne, ni siku ya kura, na muamke asubuhi na mapema, muende mpige kura. Pigeni kura madhabahuni katika jina la Yesu. Na watu wanauliza maswali, nabii, kunaendaje? Sisi tunaona tunaogopa. Hapana, usiogope. Maswali hayo mengi nitayajibu kwa jibu moja, na jibu ni hili: wembe ni ule ule na moto ni ule ule na Mungu ni yule yule, hajabadilika. Kwa hiyo usibadilishe mawazo, wewe ambao unaifuata sauti ya Mungu. Asante kwa wote ambao mnanifuatilia hapa Kenya na nje ya nchi, hata wale mko diaspora nje ya nchi, pigeni kura kwa amani, na kumbuka neno moja tu kwamba wembe ni ule ule na moto ni ule ule. Tuendelee kuwasiliana kwa simu, nitatenga muda kabisa. Najua mmepiga simu yangu ikawa mteja, lakini ni kwa sababu ya one on one ofisini nimekuwa busy sana, ndio maana nika switch off simu kidogo, lakini nitakuhudumia hata hivyo, utanipata usiku wa leo tunapojiandaa kupiga kura, mtanipata na kesho na kesho kutwa na siku zingine. Namba zangu ziko hapo. Unabii ni ule ule. Kumbuka nilisema kuna magavana watashinda, lakini sio wao watakalia viti vyao. Kumbuka vile vile nilishakuambia matokeo ya uchaguzi ya kura itakuwaje. Mambo yako pale pale. Na baada ya uchaguzi tutapatana hapa na wengi wenu, najua tutaonana macho kwa macho. Asanteni kwa wale mmenitembelea. God bless you so much. Naomba usubscribe kwa channel hii, share na wengine, na utabarikiwa kwa kufanya hivyo. Mungu akubariki. Mungu aibariki Kenya. Mungu aifunike kwa damu ya Yesu. Hakutakuwa na umwagikaji wa damu. Kumbuka moto ni ule ule na wembe ni ule ule. Enda piga kura yako na Mungu akuongoze. Revival is coming, na baraka zako imebebwa na revival ambayo inakuja. Ya mwisho, endelea kufuatilia sana unabii wa mambo mengi katika dunia ambayo yanaendelea na ambayo yanakuja, kwa sababu unabii ni katika mambo ama habari ya mambo yajayo. So uwe na amani sana, usisikilize uvumi wala upepo. Uwe na amani sana unapopiga kura. Video ambayo inakuja itakuwa ninaongea na mfalme kwa sababu ya aibu ambaye anakwenda kupata kwa sababu ya nyumba yake kumgeuka na kutomfuata na kumsikiliza. Na nitaongea ni kwa nini katika video ambayo inakuja. Endelea kufuatilia upate habari kamili. Asante sana. Mungu wa uzima akubariki, akulinde, akufanikishe kwa jina la Yesu. God bless you. Thank you.